Nambari 7 mwite Suleiman. Suleiman kwake gulake la kulia kubalika. Amevalia jezi nambari 11 Lazarus. Lazarus kwake Lazarus. Lazarus na mpira anacheza safi kabisa kule nyuma, anakataa tena lakini bado Dagoretti inamiliki mchezo kwake mwite Kibet, wanachukua rais pale katikati, anaondoka kwenye kule juu 14 mgongoni, anaitwa Alvin. Alvin lakini wanakataa patu Dagoretti. Mchezo na mchezaji nambari 2 mgongoni kwake Kibet. Kibet na mpira, Kibet na mpira, Kibet na mpira, anapeana pasi na kubalika pale kwake nambari 13. Mwite nani? Mwite Omondi. Haya, Omondi na mpira anacheza pale chini ilivyo, anakataa kabisa kuna nambari 12. Mwite amevalia jezi nambari 10 Joshua. Joshua anakataa kule nyuma, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya St Anthony Solidarity. Haya, anamwachia mwenzake nambari 2 mgongoni, mwite Brian, anaenda kurusha mpira. Mpira unaleta raha, kiwanja kimefurika. Anarusha kwa haraka kwake kabisa, anapiga kwenye goli lake na kushoto kule chini kwake nambari 10, kichwa kinalia, anakataa kule nyuma, lakini bado mpira St inamiliki. Wanatulia kule Dagoretti kwake nambari 17, mwite nani? Mwite Lazarus. Lazarus anacheza pale nyuma, twende kazi kwake nambari 2 mgongoni, anasema bado mpira ni wetu, anapiga kule kwenye matari, songa safi mbio mbio, anasonga kwa haraka haraka, lakini bado kabumbu imetulia sana pale uwanjani, mambo iko sawa. Asante kabisa ndani ya Miami, alikuwa mentor wangu nikiingia kwa hii kwenye maisha ya kijamii za kimitandao, anasema kazi nzuri, anapiga kule, anapiga kitu lakini anakataa kule. Haya, Dagoretti anamiliki mpira, nambari 10 mgongoni mwite Josh, wanakataa kule, nambari 15 mgongoni mwite nani? Mwite Kevin. Kevin na mpira kwake nani? Bado anakataa kule Dagoretti, anatuleta nambari 17 mgongoni mwite Joseph. Joseph na mpira kwake Kibet. Kibet na mpira kile anakataa Dagoretti kwake nambari 2, anasema twende kazi, anacheza kule chini. Mchezo unaleta raha, matangazo mema sana. Napata habari kwake Kibet, wanakataa kule katikati mwa uwanja, tena anachukua kiurahisi kwake nambari 9, twende kazi. St Anthony na mpira, mwite nambari 18 nani? Alvin. Alvin na mpira anapeana pasi kule chini kwake nambari 11 mwite Stanley. Stanley na mpira anacheza kwenye lake la kushoto kwake anaingia Stanley, wanakataa kule nyuma ukipenda Dagoretti. Haya, anachukua kiurahisi kabisa nambari 17 mwite Joseph. Joseph anapeana kule, lakini bado mpira unamilikiwa na St Anthony. Mwite kijana Kevin. Kevin na mpira. Kevin kule nyuma kwake nambari 2 mwite nani? Mwite Wycliffe. Wycliffe na mpira anacheza safi kule nyuma. Bado mpira St anamiliki. Twende kazi, nipe nikupe. Kwake nambari na kwa mingi. Unatoka nje na kwa mpira. Unakuwa mpira kurusha. Wanarusha kwa haraka Dagoretti kwake nambari 10 mwite Josh. Josh na mpira. Wanakataa tena Josh. Josh na mpira kwake nambari 7 mgongoni mwite Eli. Eli na mpira anacheza kwa nambari 2 mgongoni, anasema twende kazi. Anapiga kitu, golikipa anacheka nayo. Mwite Evans.
Hey, MC Mliro, mambo inazidi kuwa matamu na kila mtu anazidi kushuhudia na kutazama.
Baha.
Ukiangalia rafa inazidi kushuka kila sehemu ya nchi. Anaitwa Wesonga ananiambia Baha na kupata loud and clear. Ananiambia anapata matangazo kwa njia ya kistadi. Alafu anaitwa Mwalimu Gabriel Ingahu anatuambia kazi pia ni mzuri na matangazo pia inakuja kwa njia ya kistadi.
Na pia niko na Sylvester wa West Kabras. Nimeona MC wangu David Dakwa ako pia ndani ya uwanja. Asante kabisa Sylvester West Kabras amefika ndani ya uga wa Bukhungu. Nakumbuka nikiona Prime Minister Musalia Mudavadi akikwapa, najua Western tuko sawa. Ukishamwona ametulia hivyo, na mheshimiwa waziri wa michezo Ababu Namwamba pale tu penye amekana waziri wa elimu Machogu, najua kwamba mambo hapo majadiliano ni ile ya kujenga hapa Kakamega. Asante sana, wanatulia kule kwake nambari 12 mwite nani? St Anthony Stanley wanakataa kule nyuma, lakini nambari 2 anatulia safi, mwite Brian. Brian pale katikati mwa twende kazi kwake nambari 17 St Anthony mwite Lazarus. Lazarus kwake nambari 2 kule mwite Eli. Eli na mpira piga, lakini unatoka nje unakuwa mingi.
Unajua hizi timu zote zinacheza game moja.
Hizi ni micheketo za kambumbu. Kambumbu inaleta raha. Football made in Western. Ndio hiyo sasa inaleta raha. Kichwa kinalia kule nyuma, anakataa Dagoretti. Mwite Kinyame baadaye jezi nambari 7 Eli amepiga juu, ukakuwa mingi, unatoka nje, unakuwa na mpira wa kurushwa. Anaanza kwa haraka kule, mwite Brian. Brian kule nyuma anacheza kule juu juu, Anakataa kabisa nambari 2, mwite nani? Mwite Eli katikati mwa uwanja, anasema twende kazi, pasi inakubalika kule chini. Mwite kijana Nazara, Nazara na mpira katikati mwa uwanja, anapeana pasi kule juu, anasema tupande Joshua. Joshua na mpira anaingia mzima mzima, Joshua anapiga kule, lakini bado wanacheza pale katikati mwa uwanja, anasema bado kwake Kibet. Kibet anachukua mpira kama mazoefu, anasema twende kazi, anapiga kule juu kwake nambari 7, anachukua goli lake la kushoto, amevalia jezi nambari 13, mwite Omondi. Wanakataa kule Dagoretti, wanakataa Dagoretti, wanasema wewe ni mpira bado uko uwanjani, twende kazi. Kichwa kinalia kule nyuma. Mwite nambari 6 nani? Mwite Amos. Amos kwake nambari 17, mwite Joseph. Joseph anacheza vilivyo, anasonga mzee mzee kwake nambari 14, mwite Alvin. Alvin na mpira katikati mwa uwanja, anapeana tena kwake nambari 17 Joseph. Joseph kwake nambari 15, mwite nani? Mwite Kevin. Anaingia mzima lakini anasema ni heri kwa mpira wa kurushwa kuliko kuzalisha njaa. Mchezaji amevalia jezi nambari 7 Eli. Wanaanza kwa haraka haraka wana St Anthony. Inakuwa nikiangalia pale inakuwa ni fauli ile kuelekea timu ya Dagoretti. Mchezaji nambari 14 mgongoni mwite Alvin ameweza kuileta ile faul. Nikiangalia mchezaji nambari 15 mwite Kevin akiwa pamoja pale na wenzake wanajadiliana ni nani atakuwa anatoa hii foul iweze kuleta bao lingine. Nambari 13 Omondi pia ako pale. Haya, mambo nayo yanachemuka uwanjani, anasema tuende kazi, anasonga nyuma, wachezaji watatu wote wanaangalia macho kwa mpira, anasonga nyuma, nambari 17 anapiga kitu, inakuwa mingi, unatoka nje, inakuwa ni goli kikile. Kumbuka tukitoka hapa siku ya kesho itakuwa pale Savona Isol. Hey, itakuwa ni sherehe ikiwa ni siku ya kesho. Leta mpenzi wako, leta familia kule uweze kutuona live MC Muliro pia. Lakini tukitoka hapa kuanzia Jumatatu, waziri wa michezo Babu na Mwamba anasema amechukua talanta ambazo ameziona zaidi ya 2000 watakuwa kule Kasarani kuweza kujua mambo na talanta. Hata sisi watangazaji nimekuambia niko na talanta. Anaingia mzima, anaingia mzima mzima, lakini anakataa pale, anakataa pale, wanaenda Dagoretti.